Ovarian cyst. Hizi ni vimbe ndogo ndogo kwenye ovari, na hizi ni changamoto kubwa inayowasumbua wanawake wengi. Na tunaposema vimbe ndogo ndogo tunaimaanisha inakuwa ni vya duara, vipo maji maji, yani tunaita vimbe maji, ambazo hizi zinaweza zikawa upande wa kulia au kushoto kwa ovari ya mwanamke au kwenye ovari zote mbili, ya kulia na kushoto. Endapo mwanamke utaona dalili hizi, jua kwamba unaweza ukawa una uashiria wa kwamba una changamoto ya vimbe ndogo ndogo kwenye ovari zako. Dalili ya kwanza ni kupata maumivu makali sana, hasa chini ya kitovu. Sawa? Ila haya maumivu yanaweza yakawa ya upande wa kulia au wa kushoto chini ya mbavu. Sawa? Inaweza ikawa ni kulia peke yake au kushoto peke yake au pote. Sawa. Dalili ya pili ni maumivu makali hasa unapomaliza tendo la ndoa. Ila dalili ya tatu ni kwamba hivi unajisikia changamoto kubwa hasa nyakati zako za kuingia period. Sawa, unapata maumivu makali. Hii tunaita dysmenorrhea. Tunasema wewe una changamoto ya ovarian cyst. Ila dalili nyingine ni pale ambapo mwanamke atatafuta ujauzito kwa muda mrefu ila bila kuweza kufanikiwa kupata ujauzito. Tunasema huyu mwanamke anakuwa yuko kwenye hatihati ya kuwa tasa. Ila tunasema dalili nyingine ambayo mwanamke huyu hukumbana nayo, sawa, tunasema ni ile hali ambapo anapitia dalili zote za ujauzito, ila huyu mwanamke huyu sio mjamzito. Tunasema changamoto inaweza ikawa kwenye ovari zake, ingawa hata upande wa homoni inaweza ikatoa viashiria kama hivyo. Hivyo basi, kama mwanamke una changamoto hii ya ovarian cyst, nitafute, maana yake nimewasaidia wanawake wengi wenye changamoto kama hiyo, na changamoto hii inatibika pasipo kufanyiwa upasuaji.